Alham, kama tunavyoendelea, unashirikiki kupika katika huu mwezi wa Ramadhani iftari labda?
Yeah, ni sunna kwetu sisi Waislamu. Ni lazima tukutane kama familia, watoto wa kike tuweze kukutana na mama zetu na bibi zetu kutufundisha kupika. Maana yake niseme mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tunajifunza kupika vyakula vingi.
Okay, vyakula gani ambavyo unapendelea sana wewe katika mwezi wa Ramadhani?
Napenda mihogo. Mihogo kwa sababu ndo chakula ambacho kinalika sana mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Okay, na je, kuna vyakula ambavyo havistahili kuliwa katika mwezi wa Ramadhani?
Yeah.
Kama
Ni tuseme like sisi Waislamu hatutumii nguruwe na inajulikana.
kingine?
Kingine sina uhakika nacho.
Okay, wewe kama wewe costful yako ya nguo unazingatiaga nini kwanza ili useme sasa hapa naweza nikatoka nje nimevaa nimeshakuwa sawa mtoto wa Kiislamu? Unazingatiaga nini ambacho labda wasichana wengine wanaoangalia sasa hivi wanaweza wakapata kuiga au kufanya kama unavyofanya wewe?
Yaani kuvaa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi huwaga nimesema kwanza mara ya kwanza ni mtu ambaye napenda fashion. Kwa nikidress the way hata kama baibui abaya, like abaya imenikaa vibaya, siwezi nikavaa. Kama limekuwa kubwa, limekaa vipi, siwezi nikavaa. Kwa nina the way natakiwa nionekane, ni lazima nizingatie na nguo ambayo ninaivaa. Kama inani fit size, imekaa vizuri kwenye kifua, like mtandio nimefunga vizuri, naweza nikatoka.
Kwa sasa hivi hapa tunavyokuangalia hivi, umejifunga vizuri mtandio
Yeah.
kabisa?
Siwezi nikajiona like so nimejifunga vizuri.
Okay, una nguo yako ya bei ya rahisi sana ambayo umewahi kununua, labda baibui lako la bei ya chini sana ambayo umewahi kununua shilingi ngapi?
250,000.
Hiyo ndo bei ya chini kwa abaya.
Kwa abaya.
Okay, na bei ya juu kabisa ambayo ulitoa pesa hadi ukasema, yani uliipenda ukasema no way out, I have to take this, ni ya shilingi ngapi?
Mimi nanunua nguo kama abaya nanunuliwaga na dada zangu.
Dada yako alishawahi kushuhudia amekununulia nguo ya bei ya kubwa sana ya shilingi ngapi?
Yeah, wananinunulia nguo mpaka ya 500,000, 700,000 kwa sababu ya sikukuu.
Oh, wow. Okay, ilishawahi kuleta shida wewe kujiingiza kwenye kujikita kwenye maigizo labda kutoka kwenye familia yako maybe?
Yeah, shida imeleta.
Uliwezaje kutatua, ni shida gani na uliwezaje kutatua shida hiyo?
Ni kutengwa na familia na mpaka leo sijaweza kuitatua kwa sababu iko chini ya uwezo wangu na hawako tayari kunielewa.
Uliwezaje kusimama wakati umeshatengwa na familia?
Because my mom yuko pembeni yangu.
Oh, ni ndugu wa pembeni pembeni ndio ambao babako mzazi?
Mzazi. Yeah, so my mom yuko upande wangu na
Lakini unaishi nyumba moja wewe na babako.
no. Niliondoka. Alinifukuza, nikaenda nikapanga, ya mamangu akanifuata.
Okay, yaani alikufukuza kwa sababu tu umeamua kuigiza?
Yeah.
Mama yako ndo amekufuata unapoishi wewe sasa hivi unaishi naye. Haijawahi kukaa ukafikiria like ni acha tu niache kuigiza imradi nisimkosee babangu?
Siwezi kuacha kuigiza actually kwa sababu ndo dream yangu. Yeah. Na natumai ipo siku ataelewa kwamba hii ndio dream yangu au hapa anaona kwamba anajua jinsi gani na maumivu. So na hisi anaweza akaelewa.
Sorry.
Ipo siku na akajua kwamba hii ni dream ya mwanangu na akaweza kuisimamia.
Lakini huu mwezi wa Ramadhani haupaswi kufunga ukiwa una kinyongo na mtu au labda mtu akiwa hayuko sawa na wewe, si ndio?
Ni kweli.
Unawezaje kuhandle hii na ukafanya funga yako ikawa sawa?
Kwa sababu sina kinyongo na mtu. Like watu wana kinyongo na mimi, kwa mimi sina kinyongo na mtu.
Sorry, don't cry.
It's okay.
Okay, so wewe hauna kinyongo na babako. Je, unahisi babako pia yuko sawa na wewe since amekufukuza and stuff?
Natumai pia atakuwa hana kinyongo na mimi. Like ila tu atakuwa amenuna kama mzazi.
Ulishai kujaribu labda kumconvince kuomba msamaha? Kwa nini?
Kwa sababu hajanipa muda.
Kwa sababu
Hajanipa muda kukaa naye. Ila akinipa muda wa kukaa naye
through kwa kupitia simu.
sina hata namba yake.
Can't be serious.
Yeah.
Since amekufukuza nyumbani ukaamua ufute namba yake
No. Alibadilisha mpaka namba.
ili tu usiongee na wewe. I'm so sorry for that.
It's okay.
Keep going, Mwaya. I hope kuna siku baba ataelewa, right?
Yeah, I hope.
Okay. Alham, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu gani ambacho unakiona kwenye mitandao ya kijamii kikiwa kinaendelea unahisi kinakukwaza sana kufanyika kwenye huu mwezi mtukufu?
Mimi sio mpenzi sana wa mitandao ya kijamii.
Lakini cha kuwahusia wasichana labda kuhusiana na mwezi mtukufu, kitu gani ambacho wajiepushe nacho especially kwenye mwezi huu na kupitia mitandao ya kijamii?
Waweze kujistiri kwa sababu wasichana wa leo ni wanajiachia sana maumbile yao wazi. Kwa hiyo ili tuheshimu mwezi, kwa sababu katika miezi unakuja ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo tuweze kuheshimu na kujistiri vizuri.
Okay. Kitu gani wewe unakizingatia sana kwenye mwezi wa Ramadhani na labda unatamani kuwaambia na watu wengine ili wakifuatisha ili kutimiza funga zao ziwe funga sahihi?
Ni kuswali na kusoma Quran.
Okay.
Yeah.
Kingine hivyo tu.
Kuswali, kusoma Quran, kufunga funga zote. Yeah, niko tu.
Okay, thank you so much for your time.
Thank you.